Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, tumekuwa na tabia ya kutumia energy drink za aina mbalimbali kama Red Bull, Azam Energy, Sting pamoja na Mo Energy na kadhalika. Ziko energy drink za aina mbalimbali, lakini energy hizo zina athari kubwa pindi tunapozitumia. Sasa katika video hii nitakuletea athari mtu anazozipata baada ya kunywa energy drink kati ya masaa 0 mpaka masaa 24. Ndani ya masaa 24 ni athari zipi mtu anaweza akazipata kwa kutumia energy drink? Baada ya kunywa energy drink, basi dakika 15 za kwanza athari za energy drink zinaanza kuonekana kwa mtu yule aliyetumia. Sasa ili kufafanua vizuri, tumegawanya mida katika makundi matano ili tuelezee katika kila kundi la muda energy drink na kuathiri kiasi gani. Na hapa tumegawanya katika makundi matano ambayo ni dakika 0 mpaka dakika 15 baada ya kunywa energy drink, dakika 15 mpaka 30, dakika 30 mpaka 50, saa 1 mpaka masaa 6 na masaa 6 mpaka masaa 24. Tutaangalia katika hizi mida ni namna gani energy drink inakuwa ikikuathiri. Kutokana na tafiti, kafeini huingia kwenye damu ndani ya dakika 10 baada ya kunywa kinywaji chenye nguvu ama energy drink na kusababisha kuongezeka kwa mapigo ya moyo na shinikizo la damu. Katika dakika 15 hadi 30 zinazofuata, kiwango cha kafeini katika mtiririko wa damu huongezeka na kuwa kiwango cha juu kabisa. Kutokana na matokeo hayo, mtu atahisi kukosa usingizi na mwili utaanza kuchangamka, na ndio maana huwa haishauriwi mtu kutumia energy drink au kinywaji chenye cha nishati wakati anataka kwenda kulala. Kabla hatujaendelea, inabidi tufahamu kwanza hii kafeini ni nini na inapatikana vipi kutoka katika energy drink. Kafeini ni dawa ama kemikali ambayo huzuia kwa muda adenosine. Adenosine hii ni kemikali inayohusika na jinsi tunavyojisikia uchovu. Kafeini hiyo hukupa msisimko huku ikiruhusu kutolewa kwa urahisi zaidi molekuli za kujisikia vizuri kutoka katika ubongo. Molekuli hizo ni kama vile dopamine, na baada ya hizi molekuli kutolewa sasa na ubongo, hapo sasa utaanza kuhisi una uchangamfu, kukosa usingizi na kujisikia vizuri zaidi kimwili. Kafeini yote humezwa katika damu ndani ya dakika 30 mpaka 50 baada ya kunywa kinywaji cha nishati ama energy drink. Na katika kipindi hichi sasa ini hujibu kwa hili kwa kuingiza sukari zaidi kwenye damu. Katika kipindi hichi sasa mwili huwa una nguvu za kutosha na uchangamfu wa hali ya juu. Ndio maana watu huenda mbali zaidi na hususan vijana hunywa energy drink nusu saa kabla ya tendo, wakiamini shughuli yake mara nyingi huwa ni pevu. Mtumiaji huwa ana nguvu za kutosha, uchangamfu na kujiamini. Mara nyingine pia hupelekea kuchelewa katika tendo. Ndani ya saa moja athari za kafeini zitaanza kupungua kidogo kidogo. Viwango vya nishati vitaanza kushuka chini na uchovu utaanza kukunyemelea. Itachukua takribani masaa 5 hadi 6 kwa mwili kufikia punguzo la 50% la kiwango cha kafeini katika mzunguko wa damu. Na kuna uwezekano wa kuchukua mara mbili ya muda huu kwa wanawake, hususan wenye mimba pamoja na watoto wadogo. Inachukua wastani wa masaa 12 mpaka 24 kwa mwili kuondoa kabisa kafeini kutoka katika mfumo wa damu. Ingawa hii pia inategemeana na maumbile ya mtu. Mimba, ini na matumizi ya dawa nyingine zinaweza pia zikapunguza kasi ya kuondolewa kwa kafeini katika mwili kutoka katika damu. Mbaya zaidi ni kwa watoto na vijana wenye umri chini ya miaka 18. Kafeini inaweza ikabaki kwenye damu yao kwa muda mrefu na kwa viwango vya juu zaidi kuliko watu wazima.
Hii ndiyo sababu vinywaji vyenye kafeini vinaweza kusababisha matatizo ya kitabia na wasiwasi kwa watoto. Ndiyo maana pia kwa baadhi ya energy drink kama vile Azam Energy wameweka kabisa tahadhari kuwa usinywe zaidi ya chupa 2. Pia sio nzuri kwa watoto wajawazito, wanyonyeshaji. Pia usinywe kipindi unapotaka kwenda kulala. Sasa twende tukaangalie madhara yanayosababishwa na unywaji wa energy drink kupitiliza. Madhara makubwa unayoweza kuyapata kutokana na unywaji wa energy drink unatokana na kafeini na sukari inayopatikana ndani ya vinywaji hivyo. Sasa hii kafeini ina madhara gani? Ikiwa una tabia ya kutumia vinywaji vyenye kafeini nyingi kama kahawa na energy drink, basi utakuwa unajua kuna athari nyingi mbaya za kutumia kafeini nyingi. Madhara ya kafeini kupita kiasi ni pamoja na madhara yafuatayo. Kwanza kabisa inasababisha kuongezeka kwa mapigo ya moyo. Mapigo ya moyo ya mtu huyo ambaye anayekunywa kafeini nyingi basi yanakuwa yanapiga kwa kasi. Mtu anaweza akapata shinikizo la damu, lakini vile vile anaweza akakosa usingizi, akawa pia na upungufu wa maji mwilini, lakini pia vile vile inaweza ikamletea uteja ama addicted, na hili nitalielezea mbele kidogo. Pindi mtu anapokuwa anakunywa energy drink, anapata faida kubwa ya kupata nguvu na kuondoa uchovu. Hii ni kutokana na ile kafeini iliyoingia ndani ya damu kutoka katika ile energy drink. Lakini vile vile hii kafeini inapokuwa inatoka katika mwili huwa haimuachi mtu salama. Pindi kafeini inapokuwa inatoka katika mwili, mtu anaweza kapata maumivu ya kichwa, uchovu mkali, wasiwasi, kutetemeka na wengine kuwashwa mwili. Si lazima hizi dalili zote zikutokee, inaweza ikakutokea moja au mbili au na zaidi. Dalili za kuondoka kwa kafeini zinaweza kudumu hadi siku 9 kutegemeana na kiasi cha kafeini iliyotumiwa katika mwili wako. Usichokijua ni kwamba vinywaji hivi vya nishati ama energy drink, vinywaji vya kuongeza nguvu vina vitu vingine pia vinavyoongezwa tofauti na hiyo kafeini. Miongoni mwa hivyo vitu ni kama vile taurine, ginseng, vitamin B, pamoja na kemikali nyingine zipo za aina nyingi ambazo wanaziweka humo katika mchanganyiko wa ingredient za kutengeneza energy drink, na hizo hatuzielewi madhara yake ni nini. Kwa watumiaji wa kawaida wa vinywaji vya nishati ama energy drink, inachukua karibu siku 7 mpaka 12 kwa mwili kuzoea ulaji wa kawaida wa kafeini. Mtu anapozoea basi huwa anakuwa addicted ama teja. Sasa anakuwa anajihisi au hajisikii vizuri pindi anapokuwa amekosa energy drink. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya watu yani yeye bila kupata energy drink hajisikii vizuri, au kuna baadhi ya watu bila ya kupata kahawa hawajisikii vizuri. Hapa maana yake sasa wanakuwa addicted, wanakuwa ni mateja kutokana na kafeini ile kuwa imezoea katika mwili. Zaidi unatakiwa ujue kwamba energy drink zimetengenezwa haswa mahususi kwa lengo la wenye kufanya mazoezi na wenye shughuli nzito. Sasa utakuta mtu anakunywa hana shughuli yeyote wala hana uchovu. Unaweza ukajiuliza mtu huyu anahitaji nini kutoka kwenye hiyo energy drink? Zaidi ni kujitafutia madhara yasiyokuwa na sababu. Sasa kwa madhara hayo ambayo tumeainisha yanayotokana na utumiaji wa kafeini nyingi hususan zinazopatikana kutoka katika energy drinks mbalimbali, wewe utakuwa ulishajua kizuri ni kipi na kibaya ni kipi. Maamuzi yatabaki kwako, uache ama uendelee kunywa. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina la ziada na kukumbusha tu wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vitu mbalimbali ambavyo tunaviweka hapa katika chaneli yetu hii kwa lengo la kufundishana mambo mbalimbali yanahusiana na afya pamoja na tiba mbalimbali.